Jeshi la Israel linatajwa kuwa miongoni mwa majeshi imara duniani na majeshi yaliyoendelea katika sayansi na teknolojia. Katika takwimu za mwaka 2024 limewekwa katika nafasi ya 17 katika majeshi 145. Lakini nini zaidi, endelea kuwa nami ni kufahamishe historia pamoja na kwa nini watu wameliweka jeshi hili kuwa miongoni mwa majeshi bora ulimwenguni. Naitwa Damu Hussein. Amri ya kuundwa kwa jeshi la Israel ilitolewa Mei 26 mwaka 1948 na lilianza kutumika mnamo Mei 31 mwaka 1948, wiki mbili tu baada ya tangazo la uhuru wa taifa la Israel. Tangu kuundwa kwake, kanuni zake za mwongozo zimeundwa na hitaji la nchi kujilinda kutoka kwa majirani zake wa juu zaidi. Kumbukwe kwamba kuundwa kwa jeshi hili kumetokana pia na harakati za Kizayon ambapo Wayahudi walikutanishwa katika eneo la Zion na hatimaye kupewa ardhi katika eneo la Israel na kuunda nchi yao na kupewa uhuru na kuwa nchi kamili, ambapo Waisrael ama Wayahudi waliokuwepo katika maeneo mbalimbali walikusanyana na kuanzisha taifa. Hapo ndipo ambapo lilianzishwa jeshi la Israel. Tangu kuundwa kwake, kanuni zake na mwongozo zimeundwa na hitaji la nchi kujilinda zaidi. Hata hivyo, wapangaji wa IDF wanaamini kuwa lengo hili linaweza kufikiwa tu kupitia mkakati wa kujihami ambao unatumia uhamasishaji wa haraka wa nguvu nyingi kupeleka vita kwa adui. Kwa sababu jeshi la Israel lina sehemu ndogo ya kazi, makadirio ya mwanzo mwa karne ya 21 yalikuwa ni askari 125,000 ambao takribani theluthi mbili walikuwa ni wanajeshi. Hata hivyo, jeshi hilo liliendelea kuimarika siku hadi siku na linatajwa kuwa ni miongoni mwa majeshi ambayo wakati huu yanategemewa sana hata na mataifa makubwa ulimwenguni, ikiwa ni pamoja na Marekani na hata mataifa mengine ya Magharibi. Hata hivyo, jeshi hili kukua kwake kumetokana na kuchukua wanajeshi kutoka katika mataifa ya nje. Inadaiwa kwamba jeshi hili la Israel lina mchanganyiko wa wanajeshi wengi kutoka katika mataifa ya Ulaya. Mataifa mbalimbali yamekuwa yakipeleka vijana wao kwa ajili ya kujifunza, lakini pia wanajeshi hao walikuwa wakibaki huko na kuendelea na kuwa wanajeshi katika taifa hilo la Israel. Kwa sababu ya utegemezi wa IDF katika vitengo vya akiba, imetoa idadi kubwa ya wanajeshi kutoka katika mataifa mengi. Hata hivyo, bado linaongeza makundi na maafisa wa taaluma kutoka katika mataifa mbalimbali katika ulimwengu. Baada ya kuanzishwa kwa jeshi hili la IDF, vitengo mbalimbali vilianzishwa. Kama ambavyo tulieleza mwanzoni, kuna vitengo vya ardhini, lakini baharini na angani. Kitengo cha IDF cha brigedi ya ardhini ni kitengo ambacho kilianzishwa na muasisi wake aliyefahamika kwa jina la David Ben Gurion, ambacho kinachanganya mafunzo ya kijeshi pamoja na kilimo na shughuli zingine za uzalishaji. Brigedi ya Kfir, kitengo kilichobeba katika mapambano ya mijini na kukabiliana na ugaidi, ni miongoni mwa vitengo vya jeshi la IDF. Lakini pia kipo kitengo cha uhandisi cha kupambana na magaidi. Kamanda wa IDF ndiye mkuu wa wafanyakazi, nafasi ambayo inasimamiwa na raia na waziri wa ulinzi. Wakuu wa jeshi la anga na wanamaji wanaripoti kwa mkuu wa majeshi pamoja na makamanda wa mikoa na wakuu wa kurugenzi mbalimbali za ulinzi. Kurugenzi moja kama hiyo ni kikosi cha ujasusi ambacho pamoja na Mossad ambayo hufanya operesheni za nje ya nchi ni pamoja na Shin Bet ambayo hufanya operesheni za ndani, huunda nguzo tatu za uanzishwaji wa ujasusi wa Israel na ujasusi ambao hutumiwa na mataifa mengi katika ulimwengu. Lakini hebu tutazame ni mataifa gani ambayo hutoa wanajeshi wake ama vijana wao kwa ajili ya kujiunga na jeshi la Israel. Kulingana na utafiti wa mwezi Juni mwaka 2022 ambao ulichapishwa katika jukwaa la sosiolojia na kihistoria, angalau raia 1200 wa Marekani wamekuwa wakihudumu katika jeshi la IDF wakati wowote. Ikumbukwe Marekani na Israel wana mkataba usiokuwa na mwisho, ni mkataba wa ushirikiano ambao wameingia miaka mingi iliyopita. Baada ya shambulio la Oktoba 7 la Hamas, takribani watu 1000 wanaoishi Marekani waliripoti kazini katika jeshi la Israel baada ya kupokea notisi za rasimu, kulingana na makala ya Washington Post ya Novemba 27 mwaka 2023. Wamarekani wa Kiyahudi pamoja na wengi ambao hawana uhusiano wowote na Uyahudi wala Israel pia walijiunga na juhudi za vita za Israel.
Kulingana na makala ya Februari 22 mwaka 2024 iliyochapishwa katika Washington Post, IDF ilikadiria raia 23,380 wa Marekani kwa sasa wanahudumu katika safu ya Israel katika jeshi lao, na kufikia Januari wa Marekani 21 waliuawa katika mapigano katika vitengo vya IDF ndani ya Gaza na wengine waliuawa katika mpaka na Lebanon. Katika miongo miwili iliyopita, baadhi ya wageni 3500 wamehudumu katika safu za IDF kila mwaka. Wengi wao ni Wayahudi. Wizara ya Ulinzi ya Israel ilitangaza mwaka 2016 kwamba idadi kubwa ya waliojitolea mwaka huo walikuwa ni Wafaransa ambao walikuwa ni asilimia 45, Wamarekani asilimia 29 na Waingereza asilimia 5. Kwa kusema kijeshi, hiyo ni sawa na kikosi kamili cha jeshi ambacho kwa kawaida kinaundwa na wanachama kati ya 3,000 hadi 5,000 popote pale. Baada ya shambulizi la Oktoba 7, idadi ya wafanyakazi wa kujitolea wa kigeni inadhaniwa kuongezeka. Walijitolea kutoka Italia, Ufaransa, Uhispania, Uholanzi na nchi nyingine za Ulaya. Pia wamejiunga na safu za majeshi ya IDF. Na Oktoba iliyopita, waziri wa mambo ya nje wa Italia Antonio Tajani alisema kwamba kulikuwa na raia wa Italia wapatao 18,000 waliokuwa wakiishi na kufanya kazi katika nchi ya Israel wakati vita vya Gaza vilipoanza. Miongoni mwao 1,000 wapo katika jeshi la IDF wakifanya kazi tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na mapigano makali ambayo yanaendelea katika maeneo mbalimbali katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Jeshi la Israel kimsingi limesheheni, lina idadi kubwa ya wageni kutoka mataifa ya Magharibi. Uingereza pia ni miongoni mwa taifa ambalo linatajwa kuwa na idadi ya wanajeshi wa IDF ambao wanaishi katika makazi rasmi. Maafisa wa Uingereza wanaamini kuwa raia 100 wa Uingereza wanahudumu katika safu ya IDF mwishoni mwa Machi mwaka 2024. Wanajeshi wawili wa Uingereza wanajulikana kuwa walikufa katika mapigano huko Gaza. Kulingana na data iliyotolewa na ofisi ya mambo ya nje ya London kabla ya Oktoba 7, ni raia 80 wa Uingereza walikuwa wakihudumu katika IDF katika mwezi wowote. Takwimu zilifichua kuwa popote kati ya raia 20 na 30 wa Uingereza wanaishi katika makazi haramu katika ukingo wa Magharibi. Hiyo sio sana ikilinganishwa na Wamarekani 60,000 wanaokadiriwa kuishi huko. Hata hivyo, licha ya kuwa na wanajeshi kutoka katika mataifa mbalimbali, lakini jeshi la IDF ni moja kati ya majeshi ambayo yanaongozwa kisasa zaidi. Jeshi hilo lina silaha za kisasa na inadaiwa kwamba baadhi ya silaha ambazo hutumika ulimwenguni hununuliwa katika jeshi la IDF na ni kutokana na utaalamu wa hali ya juu waliokuwa nao wa Israel katika utengenezaji wa silaha. Hata hivyo, wana ulinzi imara wa Iron Dome ambao unasifika karibu ya ulimwenguni kote. Ni mfumo ambao kwa kiasi kikubwa umetengenezwa kwa ajili ya kudungua makombora. Teknolojia ya kijeshi anuwai ya silaha, vifaa, miundo na magari yanayotumika mahususi kwa madhumuni ya vita inatokana na ujuzi wa Waisraeli unaohitajika ili kuunda teknolojia hiyo, kuitumia katika mapigano na kuirekebisha na kuijaza tena. Teknolojia ya vita inaweza kugawanywa katika makundi matano. Ni katika makundi ya silaha zenye kukera, kudhuru adui, huku silaha za kujihami zikizuia mapigo ya kukera, teknolojia ya usafiri, kusogeza askari na silaha, lakini pia mawasiliano ambayo huratibu harakati za vikosi vya jeshi na vitambuzi hutambua nguvu na kuongoza silaha. Ikumbukwe pia teknolojia katika jeshi la Israel ina uwezo wa kuharibu miundo msingi ya mawasiliano ya maadui zao. Kadhalika, teknolojia ya jeshi la Israel ina uwezo wa kudungua makombora kwa asilimia 90, hasa mfumo wa Iron Dome na mifumo mingine ya kiulinzi. Hadi sasa Israel ina takribani mifumo mitano ya kuzuia makombora, na ndiyo maana hata takwimu ambazo zinaonekana katika makaratasi zinaonyesha idadi ndogo ya askari wa Israel ambao wanauawa katika vita. Israel inatumia teknolojia ya hali ya juu katika mapambano, lakini pia inatumia mifumo msingi ya upambanaji kwa kuwa inakusanya teknolojia kutoka maeneo ya takribani nchi nyingi za Ulaya. Hata hivyo, mataifa ambayo hupeleka wanajeshi wao huko nchini Israel hupata mafunzo ya ziada, na huu ndio msingi wa mataifa mengi kupeleka wanajeshi wao kwa wingi katika taifa hilo la Israel.
Mtazamaji wa The World News, kwa uchache tumeligusa jeshi la Israel, tumetazama pia historia yake na jinsi linavyopigana, lakini kimsingi jeshi hili limesheheni wanajeshi kutoka mataifa mbalimbali katika ulimwengu. Basi na unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu haya yote kupitia hapa hapa The World News.